Ahmed Ally anasema wamefika mpaka Songea. Leo asubuhi ilikuwa ni siku ya sherehe kwa wanetu wa Simba na Ahmed Ally amechambua. Hem, tumsikilize kwa uchache, lakini akianza na tetesi zile za Pacome. Ahmed Ally.
Kwa wapinzani wetu, Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Tanyoa ndevu mwaka huu. Hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Mwaka huu hatuwaachi, yani hili lazima muelewe kaka wa Yanga, yani mwaka huu hatuwaachi. Mlipo tupo, tumeanzia Pemba mpaka Mbinga, Songea, kote tumezunguka kutafuta ushindi. Wanakopita tunakuwa na lengo la kujenga timu, lakini tunaweza kubadilisha malengo na tukachukua ubingwa, sababu hakuna wa kutuzuia. Waliokuwa wanamtegemea kuwasaidia katika mechi zao ameshtakiwa kwenye kamati huko, mpaka hukumu yake itakapotoka tutakuwa tumeshawafanya vibaya sana.
Mjata, Mjata.
Kwenye ule uwanja.
Wewe kama shabiki wa Simba, Mjata, unamsikia msemaji wenu anatamba hivyo kwamba hawa watu wamuachi. Kufungwa kwa Yanga jana kunawafanya muongoze ligi kwa tofauti ya alama moja. Hii ina maana gani kwenu kwenye mbio za ubingwa na matumaini yale ambayo Simba mnayo kwamba mtamvua ubingwa Yanga?
Ina maana kubwa sana kwa sababu ili uweze kuchukua ubingwa kunahitajika vitu viwili. Cha kwanza ni kushinda mechi zako. Cha pili ni yule unayewania naye ubingwa kupoteza mechi. Unakumbuka kisawasawa kwamba Man City ndio bingwa wa England. Lakini aliyokuwa anafukuzana naye alikuwa ni Arsenal. Lakini kwenye head to head Man City hajamfunga Arsenal kwenye mechi zote mbili. Mechi ya kwanza sare, mechi ya pili Man City kafungwa. Lakini mwisho wa siku Arsenal akaja kafungwa na Aston Villa. Mechi za mwisho kabisa goli 2-0. Wakati huo Man City akafanya vizuri akaenda kuchukua ubingwa. Ndio maana anakuja na hii point kwamba ili uweze kuchukua ubingwa ni wewe kushinda mechi zako. Alafu cha pili mwenzako unayefukuzana naye afungwe mechi zake. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kupoteza dhidi ya Tabora United, hii ni nafasi kubwa sana kwetu sisi kama Simba kwa sababu hebu tupige mahesabu tu haraka haraka. Kama Yanga angeweza kumfunga Tabora, maana yake angekuwa juu pointi 2 dhidi yetu sisi. Lakini kitendo cha kupoteza maana yake sisi tuko juu dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hii ni furaha kwetu kama Simba. Kinachotakiwa tu sisi kama Simba ni kitu kimoja. Tusimwangalie Yanga anafanya nini. Yaani Yanga tuachane na mechi zake yeye. Sisi tucheze mechi zetu sisi kama sisi ili tutakaposhinda sisi, au sio bwana? Kwa mfano sasa tunaongoza point 1. Maana yake ni kwamba kama tutakuwa tuna mwendelezo mzuri wa ushindi ndani ya uwanja, hii itasababisha sisi kuweza kuchukua ubingwa.
Furaha yenu inatoka wapi? Inaonekana mmefurahi sana.
Tanzania tunaishi kijamaa. Yaani unaposema tunaishi kijamaa maana yake ni kwamba mnapokuwa kwenye kijiji kimoja kako likaja jambazi linapiga kila mtu, afu kasikia ile jambazi limepigwa na Kasuga, kila mtu anafurahi. Young Africans ilikuwa imeshauteka soka Tanzania. Kila anayoingia naye anafungwa. Kila anayoingia naye anafungwa. Tukiwepo sisi Simba. Imetokea saa hizi tunasikia kwamba Yanga anafungwa. Umeelewa? Maana yake ni kwamba si kama Simba ni furaha kwa sababu moja kati ya timu ambazo zinatupa wakati mgumu sana kuwania nayo ubingwa ni Yanga. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu waliunda timu yao, walikuwa na ubora. Kwa hiyo tunapoona saa hizi Yanga anadondosha point, hii ni furaha kwetu kwa sababu kama sisi tutafanya vizuri wao wakafanya vibaya, tunakwenda mbele na hatimaye kuweza kuchukua ubingwa. Mimi naamini huu msimu tunahitaji vitu vichache sana sisi kama Simba kuweza kutulia na hatimaye kuweza kushinda mechi zetu ili kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu wenzetu wameshaonyesha kabisa kwamba wanaanza kudondosha point. Hilo la kwanza. Kila pili, kuna kitu kimoja takiwa kidogo tukifahamu. Unapokosa muunganiko kuanzia kwa mashabiki, kwa viongozi mpaka kwa wachezaji, hiki ni kitu kibaya kabisa. Ukisikiza jinsi anavyoongea Movic, ukisikiza jinsi anavyoongea Meja, maana yake ni kwamba kuna kitu kinaanza kukosekana ndani ya klabu ya Yanga. Hiki ndicho kitawaathiri, kitawasumbua, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sio uwanjani tu. Mchezo wa mpira wa miguu unaanza nje ya uwanja na hatimaye ndani ya uwanja unakwenda kuhitimisha. Kwa hiyo kama hawatakuwa na mwendelezo mzuri, kama hawatakuwa na mawasiliano mazuri nje ya uwanja, maana yake hata ndani ya uwanja hawezi kupata matokeo mazuri.